Mchungaji wa Simba huyo anasema fukuza fukuza ya makocha pale klabu ya Yanga itawagharimu, na kocha huyu Pasaka haioni, anatabiri hivyo shabiki huyo wa Simba, mchungaji wa Simba.
Hayo yote ni baada ya matokeo ya jana ya Yanga.
Yale mashabiki hao wala.
Na jana nipo wakati nipo pale Meja Jenerali Isamuhyo, nilimuuliza Ibra Baka, mlinzi wa kati wa Yanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza nikampongeza kwa mchezo, lakini kauli ambayo alizungumza sikutegemea iongee.
Ndio. Ndio.
Alisema bana, huu uwanja ni mkubwa.
Ulisema hapa jana ndio. Uwanja ni mkubwa.
Yaani anaambia I say kila ukibana space hii umeacha nafasi huko.
Kwa hiyo kumbe kiboko ya Yanga na Simba tuwajengee mauwanja kama haya tu.
Watu wanapita. No, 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 ni training. Unajua unapokuwa una train hauwezi kutrain kwenye uwanja mkubwa kama ule.
Okay.
Kwa hiyo ule uwanja una mita 110.
Ndio.
Upana. Urefu ni 110, upana ni 75.
70.
Yaani kutoka kwenye kona moja mpaka kona nyingine ni 75.
Okay.
Taifa ni 65. Umenielewa?
Ndio.
Mm.
Imezidi 5. Huku imezidi 10, si ndio?
Imezidi 10.
Huku tena ni 105 urefu.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo kila ukibana space huku tayari unakuta kuna gap limebaki tena nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na mambo mawili, ni zibe ili gap ili hapa.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta muda mwingi wale wamesa wana enjoy. Wakati Yanga wanataka kuingia katikati. Wao washasoma washa study mpira bado hii tunaufikia sisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni uzoefu na Yanga hajapata matokeo pale Meja mpaka sasa. Tangu ameanza kucheza mpira.
Okay. Bana, kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, siku ya leo Jumanne kutakuwa kuna ibada kubwa kabisa, ibada maalumu ya uponyaji na ufungulivu pamoja na kufichua fichua yaliyojificha katika familia yako ama ukoo wako. Utawajua walio kinyume na familia yako, walio kinyume na hatima yako. Ukifanikiwa kumjua adui yako, basi umefanikiwa kwa 80% ya ushindi wako. Jumanne hii katika ibada hii kutakuwa na siku ya kulaani pia mauti katika mwezi huu wa pili, na mauti haitaingia nyumbani mwako. Fika bila kukosa. Eneo ni Kimara Temboni. Panda magari yanayotoka maeneo kwenda Mbezi stendi, shukia Kimara Temboni utakuwa umefika. Ibada itaanza leo saa 9 alasiri na itaongozwa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Hivi ninavyozungumza, mamia ya watu wanaendelea kufurika kwa ajili ya kuchukua nafasi tayari kabisa kushiriki ibada hii ya leo. Amani Josia, kocha wa Tanzania Prisons. Bana Peter, baadaye kidogo pale KMC kuna mchezo kati ya Simba na Tanzania Prisons. Huu mchezo unamuona Simba leo akirudi kileleni ama wewe unasemaje? Unasemaje?
No, hii ni gap ya nyingine ya Simba.
Ndio.
Unajua Simba ubingwa unawataka msimu huu.
Yani wenyewe ndio waupige teki.
Yaani ubingwa Simba msimu huu unawataka. Sio wao Simba wanataka ubingwa. Yaani ubingwa unawataka Simba.
Okay.
Kwa sababu Simba walizidiwa gap kubwa na Young Africa, wakafanikiwa kulipunguza wakakaa kileleni.
Kulipunguza.
Ligi tangu mwezi wa 12 mpaka ligi karejea zaidi ya mwezi mmoja na kitu.
Ndio.
Simba wako juu tu kileleni pale, si ndio? Haya, Simba wamepoteza pointi kwa Fountain Gate. Sawa?
Yanga wakarudi kileleni.
Yanga karudi kwenye nafasi yao.
Ndio.
Jana Yanga anadondosha alama. Simba na advantage ya kurudi kileleni. Yaani unaona ubingwa unawataka Simba.
Wao ndo waukatae.
Labda Simba waseme bana sisi hatutaki ubingwa, tucheze tu hivi hivi.
Waupige teki. Na ubingwa msijipendekeze kwangu, mimi siwataki.
Labda waseme tu hivyo, lakini unaona viashiria vya Simba Sports. Sawa? Ubingwa kuwataka wao, sio wao kuutaka ubingwa.
Kwa hiyo Simba wakikosa ubingwa wanapaswa kujilaumu wenyewe.
Hawataki kujilaumu sababu sio kwa wataki, wanajilaumu nini sasa? Yaani ubingwa ndio tujilaumu kwamba tulijipeleka kwa mtu ambaye hatutaki.
Okay.
Kwa sababu nafasi ya Simba kuchukua ubingwa inaonekana, iko wazi. Kwa mfano, huwezi kuniambia kocha Miloud Hamdi, si ndio? Kwa huu muda ambao amejiunga na Young Africa ataiseti Yanga ikae kwenye competition. Haipo hiyo.
Kwa hiyo Yanga nao ni wanajikaanga kwa mafuta yao.
Yes.
Na Simba ubingwa unawataka waukatae wenyewe.
Yaani ubingwa unawataka Simba.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Nimesikia tangu jana huyu kocha Hamdi hawezi kutoboa sijui kwenye mfungo wa Ramadhani, hawezi kutoboa Pasaka na nini.
Yani kuifikia Idi na Pasaka itakuwa ni shughuli kwake.
Ni maneno tu, lakini mwalimu akiseti standard yake vizuri, anaweza akaisaidia timu kufanya vizuri.
Okay.
Lakini kwa viashiria vinavyoonekana, Yanga hawako serious kwenye michuano ya msimu huu.
Kwa nini hawako serious?
Hawako serious kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza, Yanga wajua kilichowavuruga ni ubingwa.
Ndio.
Ni kutolewa kwenye CAF Champions League.
Hiyo ndio imewavuruga sana kisaikolojia hii.
Sana sana sana. Young Africa kaka kwenye ubingwa wa ligi kuu wameshachukua mara 30.
Ndio.
Hakuna timu imechukua zaidi yao. Hawana tena haja ya ubingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Wanachohitaji ni kutengeneza standard kama watengeneza Simba kwenye CAF Champions League na CAF Confederation Cup.
Ndio.
Kule tena wametolewa, ndio kitu ambacho Young Africa kimewachanganya na ndio maana akamtimua Gamondi. Umeelewa?
Okay.
Wakamleta nani? Sead Ramovic.
Ndio.
Ramovic amekuja hapa ametengeneza CV yake, amepata nafasi Sead Belouizdad.
Nenda zake huko.
Umeelewa? Tayari huyu naye anarudisha CV yake sababu ishapotea, anarejesha tena CV yake. Si ndio? Itatoka hapa utashangaa hii timu ya Yanga inamaliza mwalimu ni Hamdi Molin. Wala usije ukashangaa. Kwa hiyo Simba bado hapo kwenye run track. Wapo kwenye njia yao nzuri ambayo ni kufungua tu button za kupata magoli kwa Simba.
Ndio.
Yaani bana kila mechi tuhakikishe tunafunga goli mbili. Simba anamaliza sababu wana uwezo wa watu kuruhusu magoli. Simba uwezo wa kuruhusu magoli ni mdogo sana. Maana ukiwa na wastani kwamba kila mechi moja tutafute magoli mawili tu, Simba anapata ushindi kwa kila mechi nakwambia. Yaani kwamba kwa mechi ya leo dhidi ya Prisons waingie kutafuta magoli mawili.
Ndio.
Sababu ulinzi wao sio uko imara. Wakipata magoli mawili kwa kila mechi Simba wanapata matokeo. Ndio maana nakwambia hivi, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu unawataka Simba. Labda Simba waseme bana usije kwetu, twende sehemu nyingine. Lakini kwenye uhalisia wa mchezo jinsi ulivyo, kwa mfano leo Simba akishinda anakaa kileleni.
Anakaa kileleni.
Si ndio?
Inarudi kule kule pointi moja. Sasa mtu delay pointi moja mtu anakaa kileleni.
Pointi moja vile vile. Na msimu huu kama Yanga akiwa serious hawezi kuachwa kwa gap kubwa au Simba kuachwa kwa gap kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna ambavyo wameamua kujipanga wao kupata alama tatu.
Ndio.
Bahati nzuri zaidi, vijana wengi walioko Simba hawajapata mafanikio, ukimwacha Zimbwe, ukimwacha Shomari, si ndio?
Ndio.
Nani mwingine labda hapa? Ngoma, hapo ndo mchezaji pekee pale Simba ambaye ana kombe la Afrika.
Ndio.
Ni Fabrice Luamba Ngoma, ndio mwenye achievement kubwa. Kwa hiyo wote wanaweza kuona ni madogo. Lakini akina Brother Kamza, akina Che Malone, akina Ngoma, akina nani, wote wakina Kagoma wanatafuta peak ya kimafanikio yao.
Ndio. Okay.
Kwa wanahitaji kupata matokeo ili waweze kurejea katika kilele chake.
Kwa hiyo Simba anarudi kileleni leo. Kwa wewe sasa unavyosema.
Ni uhakika. Yaani sio anarudi, Simba anaenda kukaa kileleni.
Unaona Prison akiloa mvua ya mabao leo ama Simba atashinda kawaida?
Swala la mvua la mabao ni jingine, lakini Simba
Ni jingine. Kwa mwenendo wao unawaona wakiloa, maana yake wenzao Ken Gold walienda pale kwa mwenendo wao wakaloa. Unavyoona Tanzania Prisons kwa mwenendo wao wataloa ama mpira hauzungumzi mdomoni kama tunavyosema hapa.
no, Tanzania Prisons ni timu ambayo imekuwa ikilichallenge sana Simba.
Okay.
Yaani inapokuwa ni game za kuchallenge wanafahamu. Simba alipata ushindi mechi ya kwanza kupitia kwa Chef Ondo Malone, unakumbuka kule Mbeya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haikuwa mechi nyepesi. Hapa wanakuja KMC, uwanja ambao kama ukiuweza kubana njia nzuri unaweza usiruhusu magoli mengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naiona Simba kwenda kileleni, lakini sijui kwa idadi ya magoli mangapi.
Okay. Kaka Mako.